Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV bana. Kama ilivyo kawaida, mimi niko hapa kukusanua news zote za entertainment na ambazo zinahusiana na sanaa na michezo. Sasa kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo nitakapokuwa na kudondoshia news za entertainment na michezo pamoja na sanaa na vitu kama hivyo hapo. Kama umesha subscribe basi shukrani sana kwa sababu unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari hizi hapa, na kama umesha subscribe lakini hujaweka alama ya kengele, basi bonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inaonekana mbele ya neno subscribe ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshea news za aina mbalimbali. Kama ambavyo unafahamu bana, mimi niko hapa kukusanua news za entertainment na leo na kudondosha Nigeria bana. Tunafahamu kwamba Nigeria kuna msanii anaitwa Wizkid Ayo, na hivi karibuni alikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kule nchini Marekani na hakuweza kupata tuzo yoyote, yani hakuweza kubahatika kushinda tuzo ya aina yoyote, kitu ambacho kiliwapelekea wa Nigeria kupata hasira na kushambulia mtandao wa Grammy kwa comment nyingi nyingi sana mpaka vitu fulani vikastaki kwenye mtandao huo. Na hii imekuja baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo Wizkid Ayo alifanya na zikafanya vizuri kama Essence. Ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kushika chati mbalimbali za redio nchini Marekani. Ukiachana ngoma hii hapo pia bana, kuna album ya Wizkid ambayo alifanya inaitwa Made in Nigeria ambayo imeweza kufanya vizuri pia kwenye chati mbalimbali na kwenye mitandao mbalimbali imeweza kuwa na mauzo mazuri bana. Sasa licha ya kwamba Wizkid ameweza kupoteza na hakupata kabisa tuzo za Grammy mwaka huu bana, lakini ameendelea kufanya vizuri kwenye maeneo mengine, kwa sababu mpaka this time nakuletea news hii hapa ni kwamba Wizkid alikuwa na show Septemba 16 kule nchini Ufaransa. Tunafahamu kwamba Waafrika wakienda kufanya show nje wanafanya kwenye show wanafanya kwenye arena zile. So unajua kule hakuna labda kusema kuna uwanja wa mpira wataenda kufanya shows, japokuwa huwaga inatokea mara moja mara moja hivi kwa wasanii baadhi, lakini though kwa Wizkid ataenda kufanya show kwenye arena ambayo inaitwa Accor Arena, inapatikana kule nchini Ufaransa. Sasa kwa mujibu wa Live Nation Ufaransa, kwa mujibu wa mtandao wa Live Nation ambao uko Ufaransa bana, umeripoti kuuzwa kwa tiketi zote ambazo Wizkid ataenda kufanya show kule nchini Ufaransa. Yani kuna arena ambayo ilikuwa booked ya kufanyia show Septemba 16 ambayo ni Accor, then wakatangaza kwamba mauzo ya tiketi yataanza leo saa 4 bana. Kabla ya kufika leo saa 4, tiketi zote ambazo zilikuwa zinauzwa kuweza kuelekea kwenye show hizi hapo zilikuwa zimeshamalizika, yani zilikuwa zimeshafanyiwa booking zaidi ya tiketi elfu mbili, elfu size na capacity ya watu 2,000 na 20,300, au sio bana? Na tiketi zote zimeshauzwa, watu wanasubiri tu kwamba kuweza kulipa mkwanja wao na kuweza kusubiri ile kodi ambayo ameweka Wizkid na tiketi zote hizo bana. Baada ya tangazo hilo kutoka kwamba tiketi zitaanza kuuzwa na kimeshamalizika bana, ni bonge moja la kitu ambacho Wizkid ameachieve na hii inaonyesha kwamba ni msanii ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu ameweza kuuza tiketi nyingi na anaenda kufanya show nje ya nchi, yani anatoka Nigeria anaenda kule Ufaransa. Inaonekana ni kiasi gani ambavyo ameweza kupata mafanikio ya kimuziki. So huyu alikuwa ni mzee baba Wizkid, na hiyo ndio habari ambayo nimekuletea kuhusiana na mzee baba Wizkid. Nafahamu kwamba wasanii wengi sana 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 wameenda kufanya show nje ya nchi, lakini hawakuwahi kufikia rekodi hii hapa, licha ya kwamba huwa anajaza arena, lakini yeye mzee baba Wizkid tiketi zake zimekuwa sold out ndani ya dakika moja peke yake. Sasa najua watu wengi sana tunatamani kuona wasanii kutokea Tanzania na wenyewe wanafikia achievement hizi hapa za kuweza kusold out tiketi nyingi sana kwa muda mchache sana, kama ambavyo imeweza kutokea kwa msanii Wizkid kutoka nchini Nigeria bana. Comment hapo chini unaona ni nani kutokea Bongoland Tanzania anaweza kufanya vitu kama hivi hapa, kwa sababu wenzetu design kama inaonekana wametupiga hatua mbali, licha ya kwamba tunawafukuzia mdogo mdogo, lakini design fulani hivi wametuacha. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV, na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea news za entertainment na habari mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, bye bye. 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 Bye bye.
Kwa habari za entertainment, Sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.